Unazungumziaje mechi ya leo eh?
Mechi ya leo mimi naizungumzia kama mechi ya kawaida tu. Ni yani mechi ya kawaida, haina ugumu wowote.
Waogopi Ndanda kwa sababu Ndanda Simba alidraw pale kwao na Ngwanda.
Simba Simba, Yanga Yanga, lakini mimi na hakika tu draw, lazima tushinde.
Kevin Yondani leo hayupo, kuna watu wengine tu. Unafikiri nani atacheza pale? Tumeona kuna Dante ndio yuko pale.
Kukosa kwa huyu nani Kevin Yondani hamna shida yoyote, kwa sababu wapo wakabaji wazuri tu kama huyo Yondani.
Kevin, yeah.
Kwa hiyo nafasi ipo, yani wengi tu watacheza.
Kevin ndo Yondani mwenyewe leo hachezi.
Ndio Yondani hachezi sawa, lakini wapo wengine ambao wanashika nafasi yake.
Unafikiri nani? Kama nani?
Dante.
Dante ukimchukulia yupo.
Simba jana amempiga mtu mbili Mkwakwani. Hamuogopi kishindo cha Simba atakuja pale juu?
Kwani Simba ni nani?
Simba ni timu.
Timu hamna timu inaitwa Simba. Simba anakaa porini, itakuwaje Simba akae duniani?
Wito wako kwa wanayanga mechi ya leo wanakutazama.
Yaani mimi wito wangu, yani wanayanga wasiwe na pressure, timu iko vizuri, wajae. Kwa nini wanaogopa? Yaani wasiogope, yani wajae nyomi. Watavojaa ndo na hapa mushkeli wa wachezaji.
Unamzungumziaje Ajibu?
Ajibu mimi namzungumzia kwa leo hatu kama atacheza najua yupo.
Anacheza ni namba 10 leo, line up tunayo.
Anacheza, lakini na uhakika lazima atie yani goli pale nyavuni.
Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho ni kwamba yani anayejiona Yanga ametimia kabisa, Yanga lia lia, lazima atie timu hapa uwanjani. Lakini ukijijua wewe shabiki jina, kaa zako nyumbani, angalia uchochoroni, angalia kwenye TV, imeisha.
Maneno ya dada Yanga kindakindaki. Bro, mambo vipi?
Swali, mambo vipi?
Shwari, sogea hapa wakuone wenye nchi. Unazungumziaje kuwa mshabiki wa Yanga wewe kama wewe yani?
Nasikia furaha kuliko kitu chochote.
Ongeza energy basi, umekula?
Yaani najisikia furaha kuliko kitu chochote yani.
Matarajio yako ni nini labda Ndanda?
Yaani leo tunashinda 3-0.
Mfungaji unafikiri atafunga nani?
Ibrahim Ajibu fundi kama kawaida.
Migomba. Mwingine nani?
Kama Jocelyn Tambo ataingia sabu.
Yanga inaelekea kwenye uchaguzi. Inaonekana kwamba Mheshimiwa Manji anaweza akarudi. Una mtazamo gani?
Yaani sisi tunamuombea kwa nguvu moja arudi sana tu.
Manji. Neno lako la mwisho.
Napenda sana Yanga.
Unawapenda Yanga au sio?
Sana.
Bro, mambo vipi?
Poa kabisa, shwari.
Shwari kabisa. Wewe ni Simba. Hii rangi tu tayari ni Simba.
Ah, so Simba, mimi sio Simba. Nikiwa Simba bora nisikize, nisikize.
Tafadhali, wewe ni Simba. Unakuja kwa nani weza?
Nikiwa Simba bora niwe nguruwe Tanzania kuliko kuwa Simba.
Kwa sababu gani?
Na hii ni nguo ni rangi ya pinki, sio rangi ya Simba hii.
Hii nguo vipi? Haya, leo Yanga anacheza na Ndanda. Maoni yako?
Maoni yangu Yanga mchezo na Ndanda, Yanga tunapata ushindi bila wasiwasi yoyote.
Unajiamini vipi?
99% kwa sababu Yanga iko vizuri mpaka leo hajapoteza mchezo hata mmoja.
Nani unategemea anaweza katikisa nyavu pale?
Nyavu Yanga itakuwa mtu kutikisha. Kama unavyoona mwanamke wa baa anaamua kuoda bia na anaamua anamuongeza oda mchemsho.
Hawajakuelewa watazamaji, mwanamke wa baba maana yake nini?
Yaani mwanamke wa baa anaamua tu leo nataka mchemsho au nataka bia. Ndio sasa na Simba.
Neno lako la mwisho. Umewaingiza Simba. Simba jana umempiga mtu mawili pale Mkwakwani. Wewe
Kumpiga mtu si sababu. Umeelewa eh? Kwa sababu kumpiga mtu ni sawa na mwanamke ambaye umemnunulia chips alafu anakuambia kesho sikutaki. Ni jambo la kawaida tu katika maisha.
kwa Simba mwanamke.
Simba ni mwanamke tu, hawezi kutufanya jambo lolote.
Lakini leo Yanga anacheza na Ndanda, Simba anaunganishwaje hapa?
Simba naunganishwa kwa sababu Ndanda ni tawi lao.
Bana, tafadhali bana.
Kweli ninavyokuambia.
Una uhakika gani?
Na uhakika kwa sababu sijaanza kupenda Yanga muda mrefu jana au juzi.
Simba alitoka draw na Ndanda pale na Ngwanda sijaona. Leo anacheza na Yanga. Unafikiri kwamba nini nyie mtafanya asiwakazie?
Hawezi kutukazia sasa Ndanda. Yaani Ndanda ndio kama nilivyokuambia, kama mwanamke wa baa anaamua kuchagua mchemsho au achague Kestolite. Kwa ataamua je anataka kitu gani Ndanda.
Neno lako la mwisho kwa wana Yanga.
Kwa na Yanga, sisi Yanga tuko vizuri na tunamwambia tu Mwenyezi Mungu atujalie leo tupate kupata ushindi bila wasiwasi yote, na ninavyokuambia Manji anarudi Yanga bila wasiwasi yote.
Oyo.
Haina tabu hiyo.
Kisha mambo vipi bro?
Shwari.
Uko poa?
Mambo vipi?
Wewe jina lako tafadhali, ni shabiki wa Yanga najua.
Mimi Joseph, ukipenda unaweza kuniita Joe.
Joe.
Yeah.
Joe, unakuja kuangalia mechi kati ya Yanga na Ndanda Kuchele. Ndanda ni wagumu sana wakiwa kwao. Huku Tanzania, huku Dar es Salaam nasemaje?
Wakiwa hapa hawana la kusema, sisi tunashinda tu.
Haona hapa. Simba alidraw kule kwao. Hapa mnasemaje nyewe
Hapa sisi tunashinda, tunawafunga.
Unafikiri nani anaweza akafunga goli au kusababisha ushindi wa Yanga?
Leo wapo wakina Ngasa, kina Kaseke na wengineo.
Manji inaonekana atarudi.
Yeah.
Yanga mna mtazamo gani kuhusu Mheshimiwa Manji?
Kama atarudi itakuwa vema, basi klabu itazidi kusimama.
Asiporudi?
Asiporudi tutaangalia njia nyingine ya klabu isimame.
Yote katika yote, mtazamo wako katika game overview kwenye game.
La leo Yanga tu ushindi.
Yanga ushindi.
Yanga ushindi. Yaani halina
Mnamtazamaje Azam ambaye bado anawaburuza pale juu?
Azamu sio kivile kama tunavyomwangalia Simba. Unajua Azamu tunamwangalia kama yuko nyuma sana, Simba yuko ubavuni.
Mnamwangaliaje?
Yeah.
I say.
Yeah.
Basi neno lako la mwisho kwa wana Yanga.
Nawatakia kila laheri ushindi siku ya leo. Tushikamane, timu yetu ipate ushindi.
mambo mengine yasonge mbele.
Basi asante sana Jomba.
Nakutakia na wewe kazi njema.
Asante, karibu sana BMTV Tanzania.
Okay brother.
Okay. Ino sogea. Oyo. Mambo vipi mwanangu?
Sawa, mambo yanakuwaje?
Shwari ni aje? Si tunaongea tu wa Tanzania.
Bomba bomba.
Mimi mwenyewe Yanga vile vile, au sio?
Ni kama kawaida, ni kama kawaida, kama kawaida.
Haya, basi mimi najitoa, mimi sio Yanga, mimi mwandishi, au sio?
Aha, ni kweli wewe mwandishi.
Mambo ni aje?
Bomba kabisa.
Umeweka hii inaitwaje kwa kawaida, hii inaitwaje?
Ile inaitwa bambucha yani.
Bambucha.
Naam.
Bambucha wavaa wanawake. Wewe mbona wavaa bambucha shehe?
Hata wanaume wanavaa bambucha yani.
Umetisha sana. Yanga anakipiga leo na Ndanda Kuchele.
Naam.
Mawazo yako nini, mtazamo wako kama mwana wa Yanga?
Ndanda mimi namheshimu, ni timu nzuri, lakini lazima akae.
Yo. Anakaa vipi?
Anapigwa bao mbili.
Simba alisuluhu kwao kule, leo nyewe mnakutana naye hapa Taifa. Mmejiandaje?
Simba ni Simba, Yanga ni Yanga.
Unamaanisha nini?
Yanga anabaki kuwa Yanga na Simba anabaki kuwa Simba.
Kaka, Simba jana imemgonga mtu mawili pale Mkwakwani. Nyie leo mnakutana na Ndanda, timu kutoka mkoani, unasemaje?
Ndanda kipusa.
Nini?
Ndanda kipusa kwa hana chochote, hawezi kumsumbua Yanga.
Kwa maana ipi? Hawezi kumsumbua.
Hawezi kumsumbua Yanga.
Unajivunia nini leo? Kevin Yonda ni hachezi, yuko benchi pale kwenye line up. Unafikiri nani ataweza kuzuia mikiki mikiki ya Ndanda?
Sina shida na watu wengine, na Dogo Gadieli na Ninja pale, sawa. Alafu siku zote mechi ya 9 nacheza kwa Mchina sipati shida.
Kwa Mchina unamaanisha nini Taifa?
Na taifa zangu ni kuchinja.
Aha. Bro, unasemaje? Amesema kwamba kwa Mchina hapati shida. Maana yake nyenye viwanja vya nyumbani tu.
Ah, hapana, sio nyumbani tu. Popote Yanga ni. Wanasema kanyaga kanyaga kwenye udongo kiwaona Yanga Afrika wana usongo popote pale.
Kanyaga kanyaga.
Nyaga kwenye udongo kiwaona Yanga Afrika.
Watu oyo! Sasa Yanga mnacheza game zote nyumbani, au sio bana? Mnaanza baada ya timu ya taifa kumaliza mambo yake, mtacheza mikoani. Bro Kapelo umepiga vizuri kabisa. Mnajiandaaje?
Sisi tuko sawa msimu huu.
Aha.
Tutapiga sio tu tunapiga kote, tumejiandaa.
Mikoani, mikoani.
Kocha amesemaje? Majembe mangapi?
Matatu.
Majembe manne. Yanafanyaje?
Yana
Kuna nafasi ya striker, kuna nafasi ya beki, kuna nafasi ya nani? Nanili ya mlinzi wa pembeni, umeshanipata? Wote wanadondoka hapa. Kwa Yanga sisi tunapiga msimu, tunapiga hapa Taifa tunamaliza na mbele tunapiga kama kawaida. Viwanja sifanya ndio vile vile.
Uchaguzi wa Yanga tuzungumzie, kuna uchaguzi unakuja, au sio? Mzee Manji akirudi unategemea itakuwaje, patafurika namna gani pale yani?
Wewe mwenyewe unakumbuka tumecheza hapa na FC Alger. Umecheza Kamaja ameingia dakika ngapi? Dakika mbili kasema tu amshamsha Mwarabu amefanya nini? Mwarabu kafa. Bwana Manji anarudi, sio na wasiwasi.
Hatari sana, hatari sana.
Hatari sana.
Bwana fresh bro, sio? Pamoja sana, pamoja sana. Anakuja. Oyo, mambo dada, uko poa?
Poa poa, mtu wangu, shwari.
Niambie, uko fresh? Jina lako tafadhali.
Niko poa. Naitwa Vanessa.
Vanessa nani? Mde?
Vanessa John Kimaro.
Vanessa John Kimaro, mwana Yanga.
Yeah. Yes.
Yanga unaionaje leo? Nani atagongwa leo?
Ah, iko poa sana mwanangu, 3-0.
3-0.
Yes.
Unafikiri nani anaweza akafunga magoli kwa sababu tunaona kwamba Kelvin Yonda ni hayupo kabisa leo.
Wapo wengi tu.
Nani kama nani?
Wapo, tunawajua wenyewe sisi.
Okay. Unafikiria kwamba labda nyie sasa hivi ni wa pili kwenye ligi, Azam anaongoza. Mnajiandaje sasa kuonekana kwamba mnaweza mkafika pale juu na mkaweza kuchukua taji?
Yaani sisi ni kushinda tu. Kurudi nyuma mwiko.
Ili hapa unajua kulipiga?
Lipi?
Ila twende kazi. Oh, oyo, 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 oh, oyo, oh, oh, oyo, oh, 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 oh. Vanessa, Vanessa. Fresh mwanangu, au sio?
Okay.
Okay. Thank you very much. Fresh. Pamoja. Atokee ngo ile. Insert.